Watu watatu akiwemo mkazi wa kijiji cha Mahaha wilayani Magu mkoani Mwanza, Zawadi Msagaja, wamepandishwa kizimbani kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa kike mwenye umri wa miezi 6 kwa kumzika shambani akiwa hai ili wapate mali. Kwa mujibu wa EATV, imeeleza kuwa ni kesi ya mauaji namba 7 ya mwaka 2022 ambayo imesomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Mwanahawa Chagale mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Fortunatus Kubaja wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ambapo amesema washtakiwa hao watatu akiwemo Zawadi Masaga ambaye ni mama wa mtoto huyo, Elizabeth Kaswa ambaye ni dada wa Zawadi, pamoja na mume wa Elizabeth ambaye pia ni mganga wa kienyeji aliyeitwa Musa Mazuri. Kwa pamoja walitenda kosa hilo Novemba 13 mwaka huu kinyume na kifungu namba 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu marejeo namba 16 ya mwaka 2022. Baada ya washtakiwa hao kusomewa shtaka hilo la mauaji linalowakabili, hakimu mkazi mwandamizi Kubaja akairisha kesi hiyo hadi leo Desemba 28 itakapotajwa tena, na washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hilo. Hii ni Mandai Online TV. Taarifa zaidi kuhusiana na kesi hii tutakuwa tunakupa kila wakati. Kumbuka leo ndiyo siku na tarehe ambayo wanatakiwa washtakiwa hawa wapande tena kizimbani ili kujibu tuhuma na mashtaka ambazo zinawakabili za kusababisha kifo cha mtoto wao mwenye umri wa miezi 6 ambaye alizikwa akiwa hai kwa zana la kuhitaji utajiri.